Zawjati ala zawjati malik. Vipofu wawili, watu walopoteza macho uzeeni, walikwenda kwa mke wa mfalme walokuwa wakifanya kazi na yeye, wakawa wanasimama kwenye geti lake nje ili kumngojea yule mwanamke akija atawasaidia, kwa kuwa ni watu wanaowajua leo wamekuwa vipofu. Alipokuja kuwaona akiwasalimia na kuwaona hawaone, awauliza mwataka nini hapa? Mmoja akasema, Allahumma inni as'aluka min fadlik, e Mola, mimi naomba fadhila zako. Yule mwingine kwa kutaka kujipendekeza kwa yule mwanamke akasema, Allahumma inni as'aluka min fadli zawjati almalik, mimi nakuomba fadhila za mke wa mfalme. Mwanamke huyu kichwa kikavimba kikafura, akaona huyu amenisifu mimi, amenitaja katika jambo la Mwenyezi Mungu, akaingiza jina langu. Alirudi ndani akatoa amri kwa watumishi, achomwe kuku vizuri, aivishwe vizuri, alafu ndani ya yule kuku awekwe dirhamu 10, alafu dirhamu 2 nyingine akasema apewe yule bwana alosema Allahumma inni as'aluka min fadlik, na zile 10 ziingizwe kwenye kuku apewe yule alosema as'aluka min fadli zawjatil malik. Kwa hivyo huyu alotaja jina la mke wa mfalme akawa yuwapewa sadaka ya kuku na ndani kuna dirham 10. Huyu mwingine apewa dirham 2 peke yake. Alipopewa dirham 2 na yule kupewa kuku, yule mwenzake akamwambia, ah, wewe umpewa na kuku. Akamwambia, kwani wewe umpewa nini? Asema mimi ninapewa dirham 2. Yule akasema, anidharau, afikiri mimi nina njaa sana. Huyu alopewa kuku akaona yeye hakupewa kitu kwa sababu hakupewa pesa. Na ndiyo tabia ya mwanadamu ilivyo, watuhibbuna almala hubban jamma. Yule mwenye dirham 2 akamwambia, kwani umtaki niuzie mimi? Akamwambia sawa. Akachukua dirham 2 akampa kuku alotaka fadhila za nani? Za Allah. Yule bwana aliporudi naye nyumbani akipasua kuku ule, licha kuwa nyama mzuri ile ni chakula, na ndani kuna dirhamu 10. Yule mama kumbe amepanga mpango ule uendelee kwa siku 10. Kila akija kuku jamaa huuza, huchukua dirham 2 na yule humchukua kuku. Baada ya siku 10 yule mama akajitokeza akamwambia yule rafiki yake anayemtaja jina, akamwambia nishakutajirisha. Akamwambia wanitajirisha na nini? Wanionyesha mimi nina njaa, wanipa kuku, mwenzangu wampa pesa. Akamwambia kwani wewe ndakupa kuku si umekula kuku? Asema nimemuuzia huyo, mimi sina haja ya kula bwana. Akamwambia aha, dhaka talaba fadla Allahi fa'ata Allahu fadlahu wa anta talabta fadla zawjati almalik faharrama Allahu alayka fadla. Mwenzako alitaraji fadla za Allah, Allah akampa fadla zake, mali na kula zikenda kwake. Wewe ulitaka fadhila ya chakula ya mke wa mfalme, Mungu amekunyima fadhila zake. Utajiri ni wa Allah, yu'ti man yashau, kumpatia anayemtaka. Ndugu zangu Waislamu, kama nilivyokariri kusema, watawakkal ala alhayy alladhi la yamut.
ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق